Msaada wa kisheria ana wajibu mwingine wa kusaidia yule anayehitaji huo msaada wa kisheria namna ya kupata nyaraka mbalimbali zinazohusiana na shauri lake. Taasisi ambazo kwa mujibu wa sheria hii zimepewa wajibu wa kutoa msaada wa kisheria zina wajibu wa kwanza wa kutoa elimu ya sheria katika makundi mbalimbali ya jamii, ili hao watu waweze kujua sheria inasemaje katika mambo ambayo yanawagusa katika maisha yao kila siku.
Hawa wasaidizi wa kisheria wanatakiwa wanapojisajili, kwa sababu hawana wakili katika ofisi yao, waweze kuthibitisha kwamba wana affiliation na shirika lingine ambalo lina mawakili, kitu ambacho nimekiona kimekuwa kigumu sana. Hawa wasaidizi wako kama nilivyosema, kwa mkoa wa Morogoro kwa mfano, wako wilaya zote. Kwa hivyo nayo inakuwa ni changamoto ya kutosha tu. La pili ni kwamba watoa huduma msaada wa kisheria hawa paralegals wanatakiwa mtoa huduma ya msaada wa kisheria ambaye ni shirika kwa mujibu wa hii sheria anatakiwa atoe shilingi 60,000 kwa mwaka kulipia ili kusajiliwa. Lakini hawa wasaidizi wa kisheria wanatakiwa watoe shilingi 30,000 kwa mwaka ili waweze kusajiliwa kama wasaidizi wa kisheria. Ili kidogo linakuwa ni changamoto ukizingatia kwamba wasaidizi wa kisheria hawalipwi chochote, wanafanya kazi ya kujitolea na wanajitolea katika kutoa huduma ya msaada wa kisheria vile vile, na wakati mwingine wanatoa hata zaidi ya hayo, kwa sababu inawezekana mtu amekuja ana tatizo, hana hata nauli ya kuondokea, utafanyaje? Unamwacha tu. Kama binadamu unaguswa kusaidia hata kumwezesha aweze kurudi alikotoka.
Mashauri haya hususan ya jinai ambayo mawakili wanakuwa wanapewa chini ya mgongo wa serikali kwa kupitia mahakama kwa kuwatetea hawa kwa ujira ule ambao tunaufahamu haufanani na ule ambao ukizungumza na mteja wewe mwenyewe kwa makubaliano yenu ambao unaweza ukamtetea. Sasa kumekuwa na sio rasmi, lakini kumekuwa na changamoto ya unyonge kwa baadhi ya wale washtakiwa pamoja na familia zao ambao wakili anakuwa upande wa utetezi kwa wakati huo, kuhisi kama kwa sababu ni kitu ambacho wakili amepewa tu na ujira wake ni ujira ambao amepangiwa maalumu na unakuwa sio ujira wa kujitosheleza kulingana na makubaliano kama angefanya na mteja ambaye yuko huru, kana kwamba inakuwa kama mawakili wanakuwa hawashughuliki sana. Sasa pengine mnatoa tamko gani kwa kupitia vyombo vya habari hivi kwa hawa watu ambao wanakuwa na unyonge wa namna hiyo? Pengine itapendeza zaidi kama mtakuja hata na vijitakwimu kidogo vya kuonyesha baadhi ya mafanikio kwa mawakili ambao wanashika kesi za namna hiyo. Itapendeza zaidi ili tuondoe huu unyonge kwenye jamii ambao wanakuwa wanahisi kama mawakili hawashughulikii hizi kesi sana kwa sababu hawana maslahi nazo sana kama mtu ambavyo angekuwa huru angeweza kukubaliana naye kwenye kesi. Asante.